Baba tulia ndugu yangu, kawiki ulifanyisha show. Weka pause baba. Iko hivi. Eh bwana boss Salamwe, mimi moja kati ya vitu ambavyo nawashukuru sana ni kumtengeneza Diamond amekuwa mkubwa. Ulivyomtengeneza akawa mkubwa, mimi nikatafuta namna ya kupenya kumsogelea Diamond mpaka nikapapata. Na yeye akanitengeneza na mimi nimekuwa mkubwa. Leo nimenunua Benz mpya nyeupe. Benz ndo chawa pekee ambaye nina Benz. Mwijaku alikuwa ameishiwa mafuta Morocco. Mimi I paid that. Imeniumiza kama ndugu yangu wa Kigoma. Nikafanya mambo ya full tank. Unajua full tank ya Crown sasa hivi. Yeye analia sana ni 160,000. Lakini all in all we are good. Nyie mmemtengeneza Diamond amekuwa mkubwa, kanitengeneza mimi nimekuwa mkubwa. Leo ninapokuambia tumesaini deal kubwa sana. Yeye anajua Diamond, nilimwambia jana kwamba Big naenda kusaini, nikasaini nisisaini. Akaniambia mdogo wangu, ndugu yangu, kaka yangu, nenda kasaini deal, chukua hela. Leo nimenunua Benzi mpya nyeupe, nakwambia nyeupe, ndo chawa mwenye Benzi. Hakuna chawa mwingine yoyote mwenye Benzi. Na kuhakikishia salamu, na washukuru kwa kumtengeneza Diamond amekuwa mkubwa, kanitengeneza sasa hivi chawa nimenenepa nafanana na kunguni. Sasa hivi call me kunguni.
Bwana, to be honest, niseme ukweli kabisa. Niseme ukweli, this guy Baba Levo alikuwa ananitumia message kila siku. Hii nazungumza ukweli kabisa. Anasema Diamond namjua, ni mwanangu, ila naomba nafasi kidogo tu nikae naye, atanijua mimi ni nani. Sasa DJ, hii ni historia hii. Inamtengeneza Baba Levo sasa anaweza kuajiri wewe ukapiga tour naye. Kwanza na Europe tour inakuja karibuni Baba Levo.
Nishamwambia Diamond, nimekuambia ndugu yangu, umeniacha Ethiopia, nimesema ni kweli kwa sababu kuna vita, nikasema yeye hata akiniacha sio mbaya. Kila napokanyaga Diamond sasa hivi na mimi nakanyaga, kwa sababu still sisi ni familia, sisi ni watu ambao Diamond, nataka nikwambie kama kukwambia wewe ni boss wake. Diamond ananiambia mwaka 2022 nataka nifanye mziki. Akaniambia Baba Levo, nanunua ndege mwaka huu. Nikamwambia Diamond, ishia hapo hapo. Naenda kutangaza asubuhi. Ni siri. Nikamwambia mnaga siri kwenye ndege. Unaweka siri ndege utaiweka wapi? Haya basi okay. Ni siri tunaiweka wapi? Ndugu yangu akanionyesha picha, umemtumia ndege pea 11 za ndege achague. Pea hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Diamond alinionyesha hii message. Akaniambia baba Levo, wewe unaona rangi gani? Nikasema ndugu yangu rangi yoyote, ndege ni ndege.
Yo. Yo, yo, to be honest, thank you for your support. Diamond anaweza kubrag kwa sababu ni msanii, anataka kuongea kila kitu. Hatununui ndege kwa sababu ya show off. Hatununui ndege kwa sababu ya show off. Tunanunua ndege kwa sababu ya matumizi yetu binafsi na kuikodisha. Ni biashara. Imagine makampuni mangapi yatataka kupanda Wasafi Air. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa sisi tunachokifanya leo, kesho tuko Elements, labda nikwambieni tu. Leo tumeanza jana pre-party ambayo ilikuwa invite only. Leo tuko hapa, kesho tuko Elements, Ijumaa tuko private, Jumamosi tuko Abidjan, Ivory Coast. Host. If
Tupo wote na mimi niko hapa vijana.
nitaangalia visa yako kama imetoka. Sasa nachozungumza kuwa zile safari za kwenda na kurudi ukijumlisha kwa mwaka zile tiketi za ndege inatukosti karibuni dola 650,000. Kama dola 650,000 na ndege ni dola milioni 5 na laki tano. Okay, 5.5 to 6.5. So how much unaweza kulipa? Na hakuna mtu ananunua ndege, tusishindane na serikali ya Tanzania.
Kuna sehemu mwachanganya. Kuna sehemu amewachanganya kidogo. Dola 650,000 anazotumia kwa tiketi kwa Kitanzania ni sawasawa na bilioni 1 na milioni 300. Utakuelewesha nauli zile za tiketi.
Yetu anazotumia kila siku. Mimi ndo najua dola kuliko mtu yoyote huko. Unanijua? Unaijua change ya leo dola gigi? Tulia. Kwa hiyo ndege inanunuliwa dola milioni 6.5. Dola milioni 6.5 ni sawa sana bilioni 13. Kama alikuwa anatumia bilioni 1.3 kwa mwaka, ina maana tafsiri yake ni kwamba ulipaswa tu miaka 10 ulikuwa umeshanunua tena ndege nyingine umewapa watu wengine. Tunanunua ndege yetu na tuwape tu tuambie watu. Wakati tunaikodisha wasije akasema oh, wamenunua ndege wanakodisha. Ni yetu, tumekodisha. Tumewakodisha watu waendeshe. That is, we are happy for that. Diamond Platnumz, hatujawahi kuchukia, hatujawahi kuboleka namna ambavyo unatuheshimisha. Umeenda Ethiopia, umewaimbisha wa Ethiopia kama huko Mbagala katikati pale za KM. Tunafurahi na huko unakoenda baba. Alafu unaona Diamond, umeona huyu DJ nisimuone Jumatatu. Anataka kupambana na nguvu ya chawa.